Mheshimiwa Mwita Kembaki, mbunge wa Tarime Mjini.
Naomba swali langu la 281 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwita Kembaki Michael, mbunge wa Tarime Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Halmashauri ya Mji wa Tarime imeshatenga maeneo kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ili kuondoa msongamano wa wanafunzi pamoja na kuondoa tatizo la wanafunzi kusoma kwa zamu. Baadhi ya maeneo tayari wananchi wameanza kujenga shule, mfano kata ya Turwa, Chiria, Kinyamori. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na jitihada hizo za wananchi, katika mwaka wa fedha 23/24 serikali imetenga shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya. Hii itasaidia kuongeza madarasa katika shule za msingi na hivyo kuondokana na msongamano wa wanafunzi darasani.
Mheshimiwa Kembaki.
Nikushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Swali langu ni, kuna shule katika mji wetu wa Tarime inaitwa Bugosi, ina zaidi ya wanafunzi 1000 lakini ina madarasa 6, na wananchi wamejitahidi sana kujenga, lakini jitihada za serikali kuwatia nguvu inakuwa ni kidogo. Je, ni lini serikali itatenga fedha kwa ajili ya kujenga madarasa ya kutosha katika shule hii? Swali langu la pili, zipo jitihada za wananchi wanazofanya kuhakikisha kwamba wanajenga shule mpya. Kwa mfano katika kata ya Kenyamanyori kuna shule inaitwa Chira, Nyamitembe na shule zingine ambazo zimejengwa na zimefika katika hatua ya upawaji, lakini serikali haijapeleka fedha kwa ajili ya kumalizia na shule zile zifunguliwe. Je, ni lini fedha hizi zitapelekwa ili majengo yale yakamilike na wanafunzi waweze kusoma?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikijibu maswali mawili ya Mheshimiwa Kembaki. Swali lake la kwanza kwenye shule hii ya Kikosi yenye wanafunzi zaidi ya 1000 na madarasa 6. Kama nilivyosema kwenye majibu yangu ya msingi, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba tunapeleka bilioni 1.5 katika halmashauri ya mji wa Tarime kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa shule hizi kupunguza msongamano. Kwa hiyo serikali iko tayari kupeleka fedha na tayari imeshatengewa. Nikienda kwenye swali lake la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye kata hii ya Kinyamori, nitakaa na Mheshimiwa Kembaki tuweze kuangalia upungufu ambao upo katika kata hii, shule hizi alizozitaja za vijiji vya kata hii, ili tuone ni namna gani tunaweza tukafanya kuweza kukarabati shule hizi ama kuongeza madarasa. Mheshimiwa Naibu Spika.